Nitoka kazi asubuhi nikakuta nyumba imechomeka, lakini sijui ni kitu gani kilifanya hiyo nyumba ikachomeka.
Ni msichana kutoka Western, amekuwa na watoto wanne, ndiye anawalea peke yao, hana mzee. Alikuwa na watoto wasichana watatu, wawili na vijana wawili. Lakini nasikia jana, si unajua stima ilipotea huku jana. Sasa ni kama alikuwa ameacha kando, ameacha kwa nyumba, ameenda.
Jua janga hiyo moto ilitoka kwa sababu gani? Juu stima ilikuwa imepotea, hatuwezi sema ni stima. Maybe kulikuwa ni candle walikuwa wamewasha na wakawacha. So kuanzia hapo sasa mimi sijui, juu sasa ni watoto watatu wameungua pale kiasi cha kutotambulikana, na ni mmoja tu ndiye ametoka akiwa hai. Gari ya kuzima moto ilikuja kama tayari moto imeshazimwa, imekuja late, kama tayari watu majirani wameshashughulikia moto, wamezima moto. So hakuna kitu gari ya moto zima moto ilifanya.
Kuomba wazazi na kuwashauri wakati wowote wanawacha watoto wadogo kwa manyumba, wawe wamekuwa na mipango thabiti ya kuona ya kwamba kuna mtu mkubwa ako karibu anaweza saidiana na hii watoto ikiwa kuna shida yoyote inaweza tokea. Mabaki ya mwili ya miili ambayo yaliyochomeka imehifadhiwa hapa Kihala Level 4 Hospital, na kama vile nimesema kwa lugha ya kinyumbani pia, yule mtoto ambaye aliweza kuepuka haya amelazwa kwa hiyo hospitali.